Nominations. Tunaelewana Wanakuru? Mimi nataka nisema kwa kifupi. It is always a wonderful pleasure to be in Nakuru County. Mimi nimekuja hapa Nakuru County mara nyingi. Nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa Nakuru mambo ya maji, nimekuja Nakuru mambo ya stima, nimekuja Nakuru mambo ya stima ya kanisa, nimekuja Nakuru hii mambo nyingi. Leo nimefika hapa Nakuru ili tuweze kukubaliana vile tunaenda mbele pamoja. Tulikuja hapa na rafiki yangu Rais wa Jamhuri ya Kenya na tukawaambia watu wa Nakuru ya kwamba tunaanzisha safari ya kuunganisha Kenya na kuondoa siasa ya chuki, ukabila na migawanyiko, ili Kenya hii tuweze kuiunganisha, tuunganishe jamii zote, tuunganishe sehemu zote za Kenya na tuunde serikali ambayo itatransform nchi ya Kenya kupitia kwa mipango ya miradi na sera ya maendeleo. Mimi nataka niseme kwa watu wa Nakuru, asanteni sana kwa kuwa waanzilishi wa ile ilifanya Kenya ikaungana ikawa taifa moja na tukaondoa siasa ya chuki na ukabila. Nataka nirudie, watu wa Nakuru, asanteni sana. And I want to commit to you ya kwamba kwa vyovyote hatuwezi kusaliti watu wa Nakuru na mkataba tulioweka ya kuweka amani, kuweka watu wote wa Kenya pamoja na kubadilisha siasa ya Kenya iwe ni siasa ya maendeleo na kupeleka taifa letu mbele. We will stand firm. Hapo mimi nataka niwahakikishie that will be our foundation and it is unshakable and nobody will remove us from that foundation. Watu wa Nakuru tunakubaliana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Wakati tulisema tunaungana, tunataka siasa ya kuunganisha taifa letu la Kenya, tulikubaliana ya kwamba tutaondoa siasa ya ukabila ambayo imejengwa kwa misingi ya vyama vya kikabila, ndio tukaunda chama ya Jubilee. Nyinyi mnajua tangu tupate mambo tutembelewe na wageni wale mnawajua, tangu siku hiyo hatujapata amani. Chama ya Jubilee tuliyotengeneza kwa misingi ya kuunganisha Wakenya, leo chama hiyo imesambaratika kwa sababu wageni walitutembelea na wakasambaratisha chama yetu. Na kwa sababu hatutaki kurudi katika siasa ya ukabila na chuki, ndio tukaketi chini tukasema ile ujuzi tulitumia kuunda chama ya Jubilee ikawa chama ya kitaifa na tukatengeneza serikali nayo, ndio tutatumia safari hii kutengeneza chama ya UDA na tutaunda serikali ijayo vile tuliunda serikali hii tuliyo nayo. Watu wa Nakuru tunaelewana? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize wale waliosambaratisha chama ya Jubilee walitaka tukose mbinu na namna na tutawanyike, watuingize katika siasa ya ukabila na chuki. Sisi tunawaambia tumewaonea mbali na tumejipanga sawa sawa. Hata kama mmesambaratisha chama ya Jubilee, Mungu ametusaidia, tuko na chama ya UDA na Wakenya wengi wamekubali chama ya UDA. Tuunganishie Wakenya wote kutoka sehemu zote na tutengeneze Kenya ijayo pamoja vile tuliitengeneza serikali hii tuliyo nayo. Watu wa Nakuru, nimekuja kuwauliza, muko tayari jameni katika chama ya UDA? Muko tayari katika chama ya UDA? Munasema tunakataa kurudishwa nyuma kwa vyama vya kikabila, kwa mambo ya chuki, kwa mambo ya ukabila, kwa mambo ya kutenganishwa. Sote tunataka tukae pamoja kama watu wa Nakuru na watu wa Kenya.
Hebu nione wala wanasema tunakubaliana, watu wa Nakuru. Asanteni sana. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi vile tutaenda mbele. Wale ambao tunashindana na wao wanatuambia ati ya muhimu, ati priority kwa Kenya ni vile tutaongezea rais mamlaka, ni vile tutatengeneza vyeo ya wadosi, ni vile tutaunda mpango wa kugawana mamlaka. Sisi katika jeshi ya Hustler Nation tunasema priority yetu ni kutafutia vijana wetu ambao hawana kazi ajira kwanza, ni kusaidia wale biashara yao ni ndogo, kuanzia mama mboga na wale wengine, tuwatafutie mpango wa serikali ambayo itawasaidia wasipigwe na jua, wasipigwe na mvua, kuwe na sheria ya kulinda biashara yao, na tuwe na pesa ya serikali ambayo itawasaidia wasiumizwe na Shylock na wasiwekwe kwa CRB na mambo ya Fuliza, wawe na pesa ya kufanya biashara yao. Tumesema ajenda yetu, priority yetu ni kuhakikisha ya kwamba wakulima wengi wanaoteseka wapate mbegu, wapate mbolea, tuwatengenezee soko ya sawasawa ya mali yao na bidhaa zao, na tuhakikishe ya kwamba tumeondoa mabroka na wale makatel na wale mamonopoli, ndio wakulima wetu wapate haki yao wakiuza mazao yao, na tuhakikisha ya kwamba wako na soko ya sawasawa. Na wauliza watu wa Nakuru, tumesema tunaanza pale chini, ndio tunasema ni bottom up, kuanzia wale hawana kazi, wale biashara yao ni kidogo, wale wanahangaika wakulima, tuanze na wao, kila mtu tuwapandishe ngazi ya maendeleo, biashara yao ipande ngazi hiyo. Watu wa Nakuru, tunakubaliana ajenda ya UDA ikuwe hiyo, ama mnasemaje watu wa Nakuru? Wale ndugu zetu wanatuambia ya kwamba kwanza tubadilishe katiba, tuongezee rais mamlaka, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze kugawana mamlaka. Sisi tunawaambia jameni, ngojeni kidogo, wacha kwanza tushughulikie yule ambaye hana kazi, na ni watoto wetu. Zaidi ya milioni 4 watoto wa Kenya hawana ajira, wanahangaika, wanahangaika kila mahali, na tunasema we must begin with dealing with our jobless young people. Watu wa Nakuru, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Tunataka hawa wangwana waendelee na trickle down ama tunawaambia tunaanza na bottom up? Watu wa bottom up, nione hapa. And I want to say without fear of any contradiction, it is only through the bottom up economic model that we can give jobs to ordinary citizens. 4 million young people deserve an opportunity to work or do business. The millions of struggling enterprises, small, micro, medium enterprises, deserve an opportunity to grow their businesses. They deserve a proper institutional framework. They deserve a proper legal regime that will protect their businesses. And they deserve a better financial infrastructure that will give them the opportunity to grow their business without being subjected to Shylocks or Fuliza. They can pay interest rates that are reasonable. That we owe it to the people of Kenya. Watu wa Nakuru, tunakubaliana jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaulize, safari hii hatuchezi mchezo wa guesswork. Safari hii tunacheza mchezo wa kishua, tukijua tunaelekea wapi na tutafanya nini na tutafanya na nani na tutafika wapi. Watu wa Nakuru, tuko pamoja? Na nikiwa hapa Nakuru nataka niwaulize ya kwamba tusikubali kuletewa siasa ya chuki. Tulishapita hiyo kiwango. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wale walifikiria ya kwamba watatutega wasambaratishe Jubilee ndio tukose chama ya kuunganisha Wakenya, Mungu ametusaidia, Tuko na chama ya UDA, tutaunganisha taifa letu la Kenya na Mungu atatusaidia, tutatengeneza serikali ijayo. Wale walikuja wakasabotage na kusambaratisha program ya Big Four, nataka niwaambie Mungu ametusaidia. Hiyo Big Four sasa tutaitekeleza ndani ya bottom up economic model, na tutahakikisha ya kwamba yale malengo tulikuwa nayo tutayafikia, and we will even surpass the program and the heights we wanted to reach. And I want to say finally kwa hawa watu ya kwamba hawawezi, kwa sababu the contest is now framed and the contest is now declared. Wao wako upande moja, wanataka kubadilisha katiba, sisi tuko upande mwingine, tunataka kubadilisha uchumi. Watu wa Nakuru, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi, ndio mwenye hana kazi apate kazi, ndio mwenye biashara yake ni ndogo, tuwe na financial instrument na structure ya kusupport biashara yake. Ndio wale wakulima wanahangaika, kwanza tuwatafutie mbegu, mbolea na soko ya sawasawa, na tufukuze mabroka na makateli, ndio kila mtu afanye biashara yake bila ya kutatizwa na watu ambao hawana nia nzuri. Tumekubaliana watu wa Nakuru, tutatembea pamoja, hii serikali tutaunda pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Nakuru, na mimi nataka niwaambie tutatembea hii safari pamoja, na mimi nataka niwaeleze nikimalizia, wale walituletea rege na hiyo mambo ingine, sisi tulikuwa na mpango, tulikuwa tumepanga, tukaweka foundation, tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga TTI, tukafanya mambo yale mengi. Na awamu yetu ya pili tulikuwa tunataka kushughulikia mambo ya hospitali kupitia universal health coverage, tulikuwa tunataka kushughulikia mambo ya vijana kupitia housing, tulikuwa tumeweka mambo ya manufacturing, na tulikuwa tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya kilimo ili tuweze kuwainua wakulima. Lakini hawa wageni waliotutembelea walituletea mambo ya BBI na rege. And I want to tell you, the people of Nakuru, hiyo BBI was the most fraudulent, the most deceitful assignment ever undertaken by any administration. And I say so without fear of any contradiction. Saa hizi wanatuambia ati kuna counties wamekosa pesa kwa sababu ya BBI. Tafadhali viongozi, wacheni ukora na wacheni utapeli na wacheni uongo. Kama pesa inataka kuongezewa kwa county, inaletwa bunge. Katiba ya sasa inaruhusu serikali ya Kenya kupatiana zaidi ya 15%, na ikisemekana zaidi ya 15% inaweza kuwa 35%, inaweza kuwa 50%, inaweza kuwa 100%. Kama kwa kweli BBI ilikuwa ni kupeleka pesa kwa wananchi, tafadhali leteni mswada bunge ya financial bill ya kuongeza pesa kwa counties, itapitishwa bunge na kaunti ya Nakuru zikiwemo counties zingine watapata pesa zao. You don't need BBI. BBI was the biggest fraud. Agenda kubwa ya BBI ilikuwa ni kuongezea rais mamlaka ili awe na uwezo ya kugandamiza bunge, awe na uwezo ya kukandamiza mahakama. Mimi nataka niwaulize Wakenya, kuna Mkenya kani aliulizwa na akasema anataka rais aongezewe mamlaka? Kuna mtu alisema hapa anataka rais mwenye ako na mamlaka zaidi? There is no Kenyan, and we must tell off these BBI orphans. We must tell them the truth that they are lying to the people of Kenya. BBI was the most fraudulent undertaking by any people. How dare you tell us that you want to install an imperial president that has powers to sabotage parliament through appointments, that has powers to sabotage the judiciary using the ombudsman?
Where on earth did any Kenyan say they want an imperial president? You are telling us about all the other sweeteners in BBI. You are not telling us the real truth behind the BBI project. Na mlikuwa mnataka ati kuongeza vyeo ya hawa wadosi wadosi, na mnataka kuongeza sijui mamlaka ya hapa na pale. Sisi tunawaambia that is not the priority Kenyans want. The priority Kenyans want is millions of young people who do not have jobs. That is our first priority, and that is what Kenyans want. Tunaelewana watu wa Nakuru? Tuko pamoja? Saa zingine wanatuambia ati sijui tulipoteza constituency hii, tulipoteza constituency hii. I want to tell them, you do not need an unconstitutional, fraudulent process to have new constituencies in Kenya. Section 89 of the Constitution gives power to IEBC to delineate constituencies. If genuinely you wanted extra constituencies, you should have constituted IEBC in good time. You should have given them money to delineate the constituencies. We would have new constituencies in Kenya. This BBI project was a fraudulent, unconstitutional, null and void program. It doesn't deserve any mention in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanisikia? Wacha tuwaeleze hawa wakora ndio wawachane na sisi, kwa sababu wanatusumbua na fitina ya bure. So Bwana Kitendawili, wacha kudanganya watu ati kulikuwa na constituency. Wewe ulikuwa wapi for 4 years na handshake yako? Mbona hamuku constitute IEBC ndio ifanye mambo ya constituencies kulingana na sheria section 89 ya katiba ya Kenya? Mlikuwa mnataka kutufanyia ukora, mnaona sisi ni wajinga. Wacheni manani. Saa hii wanazunguka wakituletea fitina ati oh, pesa mungepata pesa kiasi fulani. Sasa my friends, nyinyi mnatuona kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Katiba ya Kenya ya saa hii, kama mnataka kupitisha 35%, kama mnataka kupitisha 50% or 70%, leteni bunge, itapitishwa na counties watapata pesa. Wachana na ukora ya BBI. BBI was an evil exercise, wachana naye. Sijui kama tunaelewana. Na msijaribu kulaumu mtu kwa mambo ya BBI. Mungu ndiye alisimamisha BBI. Ilikuwa imepitishwa kwa county, ilikuwa imepitishwa kwa Senate, ilikuwa imepitishwa kwa bunge. Mungu ndiye alisimamisha huko kwa mahakama. So wacheni, mnalalamikia nani? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Na wakati mlikuwa na kiburi mkatuambia nobody can stop reggae. Ndio mjue kuna Mungu Kenya hii, hiyo reggae ilisimama. Ndio muwache kiburi na madharau. Sijui kama tunaelewana my friends. Ndio muwache kiburi na madharau, ndio hiyo BBI imekwama. Na itakwama na itapotea. Sijui kama tunaelewana. Because God loves this nation and God does not believe in deceit. Tunaelewana watu wa Nakuru? Tuko pamoja? Tutatembea hii safari pamoja? Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, muko tayari tuendelee na project tulianza hapa Nakuru ya amani ya Kenya? Muko tayari tuendelee na mradi wa umoja tulianza hapa Nakuru? Muko tayari tuendelee na mkataba tuliweka hapa Nakuru ya kwamba Kenya haitapiganwa tena, mali haitaharibika tena? Kutoka hiyo wakati tuliweka hiyo mkataba hapa Nakuru, tuendelee naye. Hebu ni wale wanasema tuendelee na hiyo mkataba yetu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Nakuru. Mimi nataka nikubaliane na yeye, na nyinyi ya kwamba tutachagua MCA wa UDA ambaye anaelewa maana ya amani, ambaye anaelewa maana ya bottom up, ambaye ataanza na sisi kushughulikia mambo ya watu wadogo. Mtatupatia wabunge wa bunge la hapa Nakuru ambao watashirikiana na sisi tuendeshe mambo ya bottom up. Mtatupatia wabunge wa UDA ambaye watasaidia na sisi kusukuma mambo ya bottom up. Mtatupatia governor wa UDA ambaye atasukuma project ya bottom up na senator. Tuko pamoja? Mtatupatia hawa wote tutembee pamoja.
Na mtachagua rais ambaye anajua Hustler Nation ni nini Kenya. Tuko pamoja jameni? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Nakuru, na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, we will not let you down. We will make sure this country stays united. And what we agreed in Nakuru, that this nation shall remain peaceful, that no property shall be destroyed or life lost. I want to commit to you that that foundation is firm and God in heaven is going to help us so that we move on that trajectory. Hawa wengine ambao wanataka kutuletea kasheshe, sisi tunawaambia tutawashtaki kwa Mungu mkiendelea na uchochezi. Asanteni sana. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mubarikiwe, salimia watoto wenu nyumbani. God bless you. Asanteni sana.